Sehemu moja tu ya right ya mwanamke.
Mashetani za huyo.
Amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Natumai ya kwamba uko mzima buheri wa afya, na kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi na amekuwa ni mwaminifu, kwa sababu daima yeye ni wa kuaminika. Kamiti is my very good name. Now, hey, wageni niko na wawili awamu hii, niko na Bwana John Waihenya na mkewe Ann Wanjiku ambao bila shaka ni wakazi wa mji wa Nakuru. Sasa wawili hawa waliweza kuoana katika mwaka wa 2007 na kufanikiwa na mtoto msichana, lakini aliaga dunia na umri wa miezi 6. Wakapata mtoto mwingine wa kiume ambaye aliaga dunia na umri wa miezi 9. Wakapata mtoto mwingine wa kiume bado akaaga dunia akiwa na umri wa miezi 4. Wakapata mtoto mwingine wa kiume na akaaga dunia akiwa na umri wa miezi 3. Walipata mwingine wa kiume bado na aliaga dunia baada ya siku 5. Nimekutajia jumla ya watoto watano ambao wote waliaga wakiwa chini ya umri wa mwaka mmoja. Bwana John Waihenya na mke wako Ann Wanjiku, tuko hapa. We thank the Lord ya kwamba ametupa na nafasi nyingine ya kuweza kusikia vile ambavyo maisha yenu yamekuwa tangu mwaka 2007. Na unajua watu wengi hawapendi kusikia 207 kwa sababu tena ndo wakati ambapo nchi ilikuwa inawaka moto hii. Lakini Mungu alitusaidia na Kenya ikasimama tena. Na Mungu amewasaidia na amewasimamisha na kuwahifadhi.
Kabisa.
So mlikutana 207, sasa hii story tutaianza wapi? Wacha tuanze venye mlikutana. Mtakutana wapi? Alafu sasa ndipo mkaingia katika ndoa. Na sasa tumezoea kusema ladies first, but hapa you take the lead. Yes.
Mahali ambapo tu kwanza kabisa jina ni kama vile mmesikia John Wahinya, Jona Wahinya, not Waihenya, Wahinya, Wahinya,
Oh, Wahinya. All right. Mimi nilisema nini Wahinya? Okay.
Waihenya, Wahinya.
Ni Wahinya.
And then mahali ambapo tulikuja kupatana na mke wangu huyu, this is my loyal lady, I used to call her like that, loyal lady, kwa sababu ya yale tulipitia mpaka sasa.
Wa nguvu.
Nimekuwa nikihubiri na nilikuwa najaribu kuzunguka kama Nakuru vitongoji vyake, na katika hali ya kuzunguka nikapatana na msichana ambaye alinipendeza na ikafika kiwango ya kwamba tutafanya harusi mwaka wa 207 December date 16, na harusi ikawa mzuri sana na ikaisha vizuri. Nilikuwa naishi hapa Nakuru Lakeview, na tukaenda nyumbani tu kama kawaida, na kama jinsi inavyofahamika ni kwamba baada ya mkishaoa kuna matamanio tena muwe na ile furaha ya mtoto katika nyumba.
Exactly.
Na nashukuru Mungu kwa sababu hatukukaa, Bwana alijalia mke wangu na akapata mimba ambayo tulikuja kupata mtoto msichana. Katika nyumba by the way alileta furaha kabisa kwa nyumba, kukawa na furaha kwa sababu kuanzia hapo nimeanza kuitwa baba, ya kwamba hata nikiwa hata nje nina ile proud ya kuitwa baba. Akiwa nyumbani sasa anasikia anaitwa Mama Mary, sasa ile ana proud kabisa. Na katika muda wa wiki 3 tukiwa na yule msichana, kakaanza kugonjeka kiwango ya kwamba tulikimbia hospitali hii ya medical na kurudi nyumbani. Tukakimbia, tulikuwa tunarudi nyumbani tunakaa mwezi moja, mwezi ingine tena tumeenda hospitali, mwezi moja tumekaa nyumbani, ingine tena tumeenda hospitali. Na tulienda katika nafasi hiyo katika miezi mizuri ya hospitali kurudi, hospitali kurudi, ikafika miezi 5, na wa mwisho, mwezi wa mwisho wa sita ndio tulikaa hospitali karibu mwezi mzima, na daktari wanasema mtoto sijui meningitis, sijui mtoto amegonjeka ni block pneumonia. Na baada ya miezi 6 ule mtoto alituacha na akaenda. So tukaingia tena katika Tulikuwa tumepeleka hospitali ile tumedischarge turudi home.
Alifia hospitalini ama nyumbani sasa?
Sasa si ile tu ya kuenda hospitali kurudi, mtoto ndio akagonjeke tena nyumbani, tukajiandaa tena tumkimbize hospitali.
Hospitali.
So kabla hata hatujatoka mtoto alikuwa amepoa.
So na mimi nilikuwa kazini, nikakimbia nyumbani, kuenda nyumbani nikapata mtoto wetu ametuacha.
Wewe ndio ulikuwa nyumbani na yeye? Ehe.
Sasa wakati niliona amezidiwa, nikaona heri sasa nipigie babake, hivyo sasa tukutane town tupande huku. Sasa hata sikuwa nimefika kwa stage, nikasikia ameaga. Nikarudi home, ndivyo nimgoje, ndivyo tupande kwa mochari.
Ulijuaje ameaga sasa?
Nilisikia tu hivyo tu alikuwa ana shake shake, nikasikia ametulia na nikaona, nikakafunua tu hivi, nikaona kamefunga macho.
Like akaenda akakuwa ehe. Yeah.
Nikaona sasa kameenda. Sasa wakati niliona kameaga, sasa nikapigia babake simu, ndivyo tukuje tukapeleke mochari. Na hiyo mambo ya mazishi ikaisha vizuri. Sikukufa moyo. Nikarudi hapo tena. Nikapata hiyo mimba ya kijana huyo wa pili. Nikafurahi. Najua mtoto wa kwanza akikufa, ukuwai ati unaweza sema mikosi ile mtoto huyu hakuwa wako. Sasa mimi nikapata mimba hiyo ya pili. Na nikafurahi hiyo miezi 9 sikuwagi na shinda. Na nikajifungua hiyo mtoto wa pili.
So mimba ulibeba vizuri
Vizuri, sinaga
Vizuri kabisa.
kabisa.
shida, sinaga shida.
Perfect.
Ni ile tu kufuatilia ile kliniki vizuri. Sasa na nikajifungua vizuri. Wakati ni mtoto nilimzaa vizuri, kuanzia tena wakati alifikisha wiki 3 kama ule mwingine wa kwanza, akaanza ile shida ya ule tu msichana wa kwanza.
Bado kama ya yule
Akaanza pneumonia, sijui kushake shake hivi kuconverse. Tukampeleka saa hizo ni kwa huku kwa ward. Daktari wanampima, sijui analewa, anasema ni hiyo. Wanamtibu, naenda home. Nikakaa hivyo, mtoto akafikisha miezi 9 mpaka akadungwa hii sindano ya measles. Saa hiyo tena akaenda.
Ameendea nyumbani?
Ameendea huyo hosi. Niko sasa kwa ward.
Ehe.
Sasa nikaona hapa ameenda tena.
Na miezi 9.
9. Na saa hizo alikuwa anagonjeka kama ule mwingine. Ugonjwa ni mmoja tu.
Gai.
Pneumonia, kifua. Sijui anaambiwa meningitis, atolewe maji kwa kichwa, haujulikani ni nini inatuma hivyo. Yaani maugonjwa yenye haijulikani hata
Na saa hiyo wakienda bado wanabeba hata pesa, kwa sababu akienda hospitali hiyo yenye anakaa, unaenda kitu yenye mko nayo mnaiuza ndio mlipe hospitali.
Aya,
So unajikuta huyu ameenda mwezi mmoja, mmeenda mmeuza kenye mlikuwa nayo, tena mmelipa.
Ehe.
Sasa wakati tena huyo akakufa hivyo na nikamzika. Sasa wakati walifika wawili sasa ni wako kwa mchanga.
Kaona ai.
Tukaona hapa kuna shida. Tukakaa chini, familia yetu na familia ya kina bwana. Hivyo sasa tujue ni nini inaendelea hapa, kwa sababu wakati wa kwanza alikufa hatukufikiria ati kunaweza kuwa kuna shida.
Ehe.
Sasa wakati huyu wa pili amekuja, ai, tukaona hapana, kuna shida hapa bwana Kamiti.
Ehe.
Tukakaa chini tudivyo tutafute solution ya nini kinaendelea, lakini kwa hiyo yote hakuna shida ilionekana hata ani kutafuta ni nini shida hii watoto, na hiyo ikaisha hivyo.
Hata
Mimi bwana Kamiti sikukufa roho, nikaingia watatu, nikabeba mimba vizuri na ninabebaga vizuri.
miezi yote 9.
Namaliza kliniki zote nafuatilia, namaliza vizuri, na ni siku ya kujifungua inafika, najifungua vizuri, hata simalizagi 1 hour, nakuwa na mtoto wangu kwa mikono. Wiki 3 zimefika, mtoto ameanza
Hapana, like wiki tatu tatu
tatu tatu. Sasa huyo ni watatu.
Hiyo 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 bado. Na huyu ni mtoto sasa wa tatu.
inyue
Sasa hapa tukaona hapa sasa mawingu sasa imeingia sasa baridi. Tumeingia sasa baridi sasa, kwa sababu tumeona sasa deja. Watatu wamekuja, dalili za ile maugonjwa tu ni ile ile tu.
the same kama wale wengine,
Ni ile ile tu. Hata nilikuwa nimejulikana hosi. Ni nini watoto wako wanafanyaga? Kwani unafunuaga watoto ama ni nini? Lakini nikiangalia naona hapana. Ninalea kama wamama wale wengine.
na unaenda clinic nini?
Kliniki nafuatilia hizo vitu, tunapeagwa tembe, unameza vizuri. Kliniki unafuatilia sasa watatu wakaanza. Mashida ni ile tu, pneumonia, malaria, meningitis, maugonjwa 3.
Meningitis. Na mtoto bado ana convert.
Blood group tushaangaliwa, niko sawa.
Hata si mara moja imepimwa. Ilifika kiwango ya kwamba daktari rafiki yangu akasema, sasa sitaki kuambiwa, nataka mkuje wewe na mke wako. Tukajipeleka kwa hosi yake. Akasema mimi nataka nijipimie. Nyinyi si rafiki zangu, nijipimie hata siwalipishi. Na akatuambia direct, damu yenu inalea watoto. Shida iko wapi?
Lakini Bwana Kamiti, nakimbia home nampeleka hosi. Tunaadmitiwa mwezi moja kukaa nyumbani, yani hosi ilikuwa nyumbani. Hata wakati yani kupewa ruhusa inafika, unaambia karibu, waambia daktari, wacha tu nikae huku karibu na daktari. Kwa sababu hata ukirudi nyumbani kama umekaa siku mingi ni ngapi?
Bado utarudi tu hosi.
Mbili.
Siku 2. Sasa ikifika hiyo ya tatu uko hosi, jioni hiyo unakula chakula za hosi.
Tela.
Sasa nikaona hapana, hapa giza imeingia. Ikafika miezi 4. Na sasa ni hiyo kugonjeka tu, narudi nyumbani. Kenye mzee anatafuta, mnauza mnapeleka hosi. Ikafika pahali nikiwa hosi tena huyu akaenda.
Mtoto wa tatu.
Sasa huyo ni miezi
Miezi 4.
the third one.
Third one. Sasa tukashindwa, sasa hapa itaenda aje? Sasa mpaka nimejulikana ni uchungu, kwa sababu mpaka kijijini tulikuwa tunaishi tukahama, kwa sababu wenye wako huko nje wanaona kama ni kuchezea tunawachezea. Kwa sababu kwa nini hamtafuti solution ya hii jabu na ni mtoto watatu?
Ehe.
Hakuna pahali hatujaenda.
Mumeomba
Tumeomba, kanisa imetushikilia tu hivi.
Kabisa.
Lakini huyu ameenda tu, watatu ameenda hivi.
mazishi ingine.
Mazishi imeingia tata ya tatu. Sasa mpaka kaburi imemjua. Mumeleta watatu. Bwana Kamiti, ni uchungu kwa sababu mtu akiolewa ama mtu wakati msichana amefika wa kuolewa anaga hiyo mafikiria yenye itakuja mbele. Kwa sababu kama nilikuwa najua hii ni mpaka nikaambia Mungu singeolewa. Kwa sababu nimelelewa katika huduma, katika kanisa kuanzia nizaliwe. Mimi raha sijui, raha yangu ni kanisa. Kwa maombi sikuwa nakosa. Ndivyo nikifika kwa kuolewa nione hiyo, lakini ni machozi. Bwana Kamiti, tena hiyo tumezika. Sasa hapa tukajua sasa hapa ni nini? Kwa wazazi wote wawili, pande zote wawili tumetafuta ni nini ingine. Ikafika pahali
Okay.
Sasa imefika pahali mpaka kwa nyumba mna ile hata watu wakikuja ile watu wanawatembelea wanawakumbusha tu ile maneno. Kwa nyumba tu kulikuwa sasa ni uchungu tu.
Jota hakuna story ingine inaongewa huko.
Sasa hakuna juu hata mwenye anawaona tu ile story, hata mnaenda tu kwa marafiki anaanza kuambia kwani ni yule mwenye anakufishaka watoto. Yani describe yenye una describewa nayo, unajua yule mwenye anakufisha wa kukufisha watoto.
Na ni yule wahinya wa kukufisha watoto.
That hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Bwana Kamiti, nakumbuka huyu mtoto wakati nilimzika huyu watatu, tumetoka juzi, tumetoka jana mazishi.
Huyu watatu.
Sasa siku hii ingine nikifua hapo manguo nje, niliona Land Rover, maskari wamenikujia, wakaniuliza, wewe ndio unaitwa Wanjiku? Nikamwambia ule mama mwenye anakufishaga watoto.
Ayayayayayay.
Nikamwambia shida iko wapi? Wakumbwa, ingia hapa utajulia mbele.
Ala.
Mimi nilienda tu hivyo tu, najua mama anakuwaga bise kwake na manguo na maji, nikaingia ndani
Kwa Land Rover.
kwa Land Rover. Sasa nimepelekwa police station, ndivyo wajue sasa hii mambo ni nini inafika hapo.
Guy.
Tunaona mnajua Mungu ama ni watoto wamwepelekagi hosi. Najua sasa hii manguo yetu ama hii ushiria ama kwa hii imani watu wengi wanajuana, yani wanajua
Ama ni wewe uendagi clinic,
Wanajua tu watu waendage hosi.
waendagi hosi. Sasa ndivyo niende niwape mbele hiyo history, ama ni watoto wanakufishaka kwa nyumba ama ni watoto sipelekagi hosi.
hospitali, ehe.
Sasa saa hizo mimi nilichukua tu simu Nikapigia bwana wangu. Nikamwambia tukutane, mimi nimeshikwa na sijui ni nini imetuma nishikwe.
Mwashuku no, nani amewashtaki?
Sasa mimi sijui hata leo ya hii niko 17 ya kwa ndoa, sijawahi jua ni nani alinikujia, ni nani alinipeleka huko, mpaka
Nani alisema?
Na nani alitumana?
siku ya leo sijawahi jua. Mimi wakati nilikuja nilifika huko na yeye huyu akatuka, ni kama tulifika pamoja, akaambia kuja hata wewe, mzee mwenye anakaa na bibi mwenye wanakufisha watoto.
Kuna kitu
Hata huyu akashikwa akapelekwa akaingishwa ndani. Tulikaa huko siku ngapi? Na ni Mungu tu, kwa sababu wakati mkubwa alikuja akaniambia hebu nipe hii story yako. Nikaanza penye sasa nilianza. Akaniambia na hii story na si ya huku. Ni nini mumeletwa huku? Nikamwambia mimi sijui. Hujakula, hujaoga, siku ni ya tatu. Akatuambia hebu endeni nyinyi. Na ni siku ya ngapi? Mpaka kukula mimi hapa mpaka saa hizi watu wetu hawakujua kama nisashikwa. Mpaka siku ya leo atajua kwa leo.
So kuna mtu alienda kwa ripoti akasema wale,
Ni kama lakini hakujitokeza.
na mpaka leo hamjui ni nani.
Hatujui.
Na imekuwa so pain kwa sababu vile alienda sasa akapeana hatukujua. Sasa sisi tulikuwa tunashindwa aje tumepelekewa ndani nini? Juu sasa unajua sasa wakiona hii mavazi wanafikiria watu hawaendagi hospitali. But ukiingia kwetu kuna kitu inaitwa discharge summary. Hiyo inapatianagwa na hospitali.
Of course.
Sasa tunauliza aje discharge summary itakuwa imetoka wapi kama hatujapatiwa na hospitali? Na wakifuata process ya watoto wanapata vile watoto wanagojeka na vile hata wakiingia medical that process yote wanaipata vile watoto wamekuwa. Hatukuchoka Bwana Kamiti.
Nakwambia kwa Mungu tu hiyo mambo ikaisha tu. Bwana Kamiti sikukufa roho. Nikaingia wanne. Mtoto wa nne, kijana wa nne. Nikambeba vizuri kama kawaida. Na nikajifunga.
Full term. Na unaenda clinic.
Kabisa na sina clinic.
Kila na mimi napelekanga mke wangu.
Na saa hizo unabadilisha mpaka hosi, unaenda ingine yenye sasa iko na nini ya juu. Ndivyo mtoto angaliwe vizuri. Na siku ya kujifungua inafika. Ninajifungua mtoto vizuri, kijana mzuri sana. Kufikisha wiki 3 ndio hiyo sign ya kugonjeka.
Na wanaanza
Zile wiki 3.
Wiki 3.
mpaka kuconvert tu usiku mkiwa tu kwa kitanda.
How?
Na kulingana na ile historia yenye mumeenda, mkiona tu hivyo, nyinyi mioyo yenu hata kama mlikuwa mumekula yote inaisha direct, mnajua huyu anaelekea kwa kaburi.
Maji.
Bwana Kamiti, saa hizo wakati tunaonaga hivyo, mimi hata kitambaa naenda nikifungaga vizuri nikiwa kwa gari, ndivyo nihakikisha mtoto amepata daktari. Anaenda anatibiwa tu ile kawaida, mpaka wamenijua tu. Umeleta tena? Ni nini tena? Yaani mpaka wamekuzoea. Mtoto wako agonjekagi maugonjwa ingine. Ni ile tu wanakujua tu mpaka wamezoea wewe. Kuenda kudischargiwa naenda home. Hosi ndio nakaa miezi mingi ama siku mingi, lakini nyumbani ni 2 ama 3. Miezi hii inafika miezi 3. Kakaenda.
What?
Akaenda na huyo mtoto ndiye alitufinya kiwango ya kwamba nilikuwa nimesema sasa stori za watoto nimemaliza. And I remember very well wakati nilienda, nilitoka nikaenda mpaka kwa sababu ilikuwa kitu saa 2 saa 3 ya usiku.
Saa 3 usiku.
Na vile nilitoka hata hawakujua nimeenda wapi. But I decide niwatokee. That means ilikuwa nimeenda mpaka pale pipeline, kuna vibanda ziko hapo. Hapo ndio nilienda nikakaa. Nikiwaza sasa hapo either nijigongeshe gari hii maneno iishe completely. Nilikaa, by the way, nilienda na nikazima mpaka simu.
Bwana Kamiti, wakati walitoka tu hivyo, hata mimi niliona, kwa sababu huyu kabisa ananipenda, hajawahi niambia ati nimechokeshwa na wewe. Hata mimi roho yangu tena nasikia tu kabisa ninampenda. Sasa hapo penye huyu wa nne amefika, nikaona hakuna kuzaa tena. Mimi nikaingia hii medical. Nikamwambia daktari, nimekuja unifunge. Mimi sitaki mtoto mwingine. Akaniuliza, kwa sababu tunaona wewe ni mdogo sana, kwani umezaa watoto wangapi? Nikamwambia nimezaa, hata sikumwambia penye ama ni sikumwambia nimezaa wangapi, lakini nataka unifunge, sitaki kuzaa.
Akaniambia, akaniita jina yangu, akaniambia sisi hatufanyagi hiyo kazi. Kazi yetu labda mtu awe na shida, mama awe na shida, ama amezaa watoto wengi wataki kuzaa tena. Lakini kama hutaki kutuambia umezaa watoto wangapi, sisi hiyo kazi hatufanyagi. Mimi nikaona upendo yangu iko hivyo. Nikaona sasa hiyo maneno yenye ananiambia mimi sitaki hiyo. Nikaona huyu wacha tu niondoke huku. Nikaenda na huko kwetu. Hospitali yenye iko na huko ndani. Nikaenda hapo. Nikamwambia nimeamua.
Yaani wewe umeamua kabisa.
Nikasema hapana, mimi sizai tena. Wacha hao wanne sasa nikae hivyo tukiwa msichana na kijana kwa nyumba. Mimi nitakuwa najua nishazaa na tumbo yangu ishabeba mimba. Sasa mimi wakati nienda huko nikasema sasa wamekataa kunifunga. Sasa mimi hizi family planning wa mama wanajipangaga nazo ndio nitajiweka, nitadungwa nayo. Nikadungwa sindano.
Na hutaki kujua
Sitaki kujua kama ni makosa ama nini. Sitaki, sasa penye nimefika sitaki kujua. Lakini mwana Kamiti, nilistukia mimba mtoto akicheza kwa tumbo.
hata baada
Na saa hizo nimedungwa sindano hiyo wa mama wanadungago. Nikashindwa, kwani Mungu anataka nini na mimi? Ninaona wamama wanadungago na wazai. Mimi nimedungwa ndio hiyo mimba, nasikia mtoto anacheza.
mimba ndio hiyo.
Kai nikafika pahali hapana. Kaambia mzee sasa ndio hiyo mtoto tena. Akaniambia sasa mimi wacha tujiachilia tu kwa Mungu. Na mimi miezi 9 ikafika nikazaa. Nimeenda hiyo nimejifungua hiyo mtoto vizuri sana. Wakati nimejifungua kuanzia hiyo wiki 3 tena ameanza shida. Sasa huyo ni watano.
Aka katano hata aka katano kalikaa siku 5.
Siku 5. Sasa hako kalianza na siku 3.
Kaliala siku ya 3.
Sasa hako hata kajulikani kamegojeka wapi. Ni kulala tu kanyonyi.
Kanyonyi.
Nikaambia babake tena ni nini huyo tena? Ni kulala tu kikape matiti hata kanyonyi. Nikaona hapa deja. Nikasema hata niende nijue ni nini kanyonyi. Kwa sababu kikaguza hivyo si kamoto. Ati hivyo unajua mtoto akiwa mgonjwa saini ya kujua anakuwa moto.
Joto iko juu nini, ehe.
Joto iko juu. Sasa hako ni kulala tu kufunga tu macho. Bwana Kamiti hata sikufika hosi.
Hmm?
Mtoto alikufia tu kwa njia.
Siku ya 3 tukasikia mtoto ni kama anafaa aende hospitali. Sasa si ilikuwa siku ya 3 usiku, siku ya 4 tukaona hapana. Siku ya 4 usiku tukaenda Bahati maili 10. Tukachukua barabara kwenda maili 10. Tukifika maili 10 mtoto alikuwa ametuacha.
Mlifika tu mkaambiwa
Kaambia
Wakati tulifika huko nikapendienda tu nimeingia kwa daktari nikampea mtoto. Wakati alifunua tu hivi mtoto aliniambia aje, kwa nini umeniletea maiti?
ayayayayaya.
I remember very well. Alitumia maneno hiyo na ikawa machungu sana kwa sababu ya ile safari ambayo tulikuwa tumeenda na ya watoto. Sasa ile tulifika kule na mtoto akaenda, roho yangu ikaghadhabika sana sana, kiwango ya kwamba huyo mtoto wakati alikufa, juu ya vile tulikuwa tumeteseka na maombolezi saa yote na maombolezi, na wenye wanakuja wanakuja kuwamaliza moyo.
Ni uchungu.
Nikamwambia mke wangu, si tuko Bahati maili 10, huyu mtoto hatupeleki mochari. Nikamwambia kenye nitafanya saa hii, kulingana na ule uchungu wenye niko nao, nitaingia kwa duka na ninunue carton, alafu nirapu huyo mtoto wangu na shuka. Kaburi ziko pale juu, nikimbie Kiamaina nilipe kaburi, nikimbie juu nijizikie mtoto. Na hata nikapigia watu wetu, nikamwambia sitaki mtu. Nikapigia watu wa kanisa nikamwambia sigoji mtu, mtakuja kama mtakuja, mtakuja nyumbani, wacha niende nikazike. I remember one of my friends akaniambia, nikampigia nikamwambia vile nataka kufanya. Anaitwa Dyson Kiarie, rafiki wangu wa karibu sana.
Wakati alisikia vile pahali penye nimefika, kwa sababu tumekuwa na yeye hiyo muda yote, so ameifahamu hiyo story.
Ameona.
Akaniambia nipe dakika kadhaa nikuje nikusaidie tuende tumzike. Akakimbia hapa hapa kwa hii barabara hii ya medical hii, hizi masanduku zinauzwa hapo, akanunua sanduku ya mtoto mbio na gari na akakuja nayo huko the same same day. Wakati alifika tu hivi, nikamwambia, "Umekuja, tupeleke mtoto tukazike." Akaniambia, "Nimekuja na sanduku, acha tuweke." Wakakuja tukaweka mtoto sanduku the same same day, tukapanda na tukazika huyo mtoto in the pain ambayo ilitu cost sana, juu tulifika ya kwamba huwezi peleka mtoto hospitali kwa sababu ukipatana tu na mtu, maneno yenye anakuambia inakuudhi, inakuumiza,
Very insensitive. Mtu tu ana comment anything, eh?
Inakuumiza. Juu huyo mtoto saa hii mumezika watoto sasa watano. Sasa kiwango ya kwamba mke wangu hangeweza mpaka kufika kwa kaburi.
That was too much.
Alifinyika kiwango ya kwamba hata watoto ambao wamekuwa nao watano, hakuna mtoto ambaye amemaliza kunyonya. Watoto wote amekuwa akikatisha matiti, maziwa na dawa, sababu mtoto amekufa sasa anyonyi, anatumia dawa. Hiyo siku ndio tuende kuzikana, alikuwa ni kama mgonjwa, ameumia.
Mi nilienda kwa mama jirani hapo, nikalala huko, akakuja akinichukua na huyo rafiki yetu. Sasa mi wakati sasa, unajua sasa ukizika mtoto sasa ni kuanza sasa kufikiria sasa ikifika hapa watu wanafanyaga aje?
Mtu anafanyaga nini? Yeah.
Hakuna kitu tujatafuta. Sasa huyu mtoto ameenda watano, mi nikaona heri nijiue.
Guy,
Nikafika nikaenda pale nikanunua kamba,
we wapi?
Nikanunua kamba. Nyumba yenye nilikuwa naishi haikuwa ceiling. Sasa unaona ile mavitu yenye unaona sasa, kama hakuna ceiling, si unaona mambao hapo. Sasa mi nikachukua kamba nikarusha, nikatengeneza hii kitu ya kurusha shingo, nikapanda kwa meza. Sasa nilikuwa mi nimegojea sasa mimi kukufa. Kulikuwa jioni jioni, sasa saa 1.
Wewe ukua?
Huyu alikuwa kazi. Sasa nilikuwa nataka akikuja akute hata mke ameenda, kuliko sasa nizae na ni kaburi tu na mbeba hii tumbo yangu hata imezoea kaburi.
Niko town.
Heri sasa niende sasa nikufe. Bwana Kamiti, mimi sijui nilikuwa ni nini ilikuwa inaniangusha.
We.
Nilikuwa napanda hapa kwa meza, nasikia niko chini. Nikienda kwa sasa kuingisha ile shingo, ndivyo sasa nijiachilie, nasikia niko chini. Mara ngapi? Mara tatu. Nikasikia sauti, hata ujiue niko na wewe na ukufi. Na saa hizo nimepanda kwa hiyo meza naangusha na sijui ni nini inaniangusha. Naanguka chini. Sasa mimi nikakaa chini, nikaona sasa hii kamba inisaidii. Mimi nikagojea huyu, nikampikia vizuri. Sasa nimepata idea ingine, kujiua ingine. Sasa wakati nilimpikia vizuri saa hii na wakati ilifika na nusu, mimi nilimwacha tu kwa kitanda. Na saa hizo nimenunua rati ngapi? Mbili. Sasa ya panya, ile dawa ya panya nimenunua.
Ai.
Nimeweka hapa sitting. Sasa akiamuka penye ataamkia akute, nimelala hapo, mimi nimeenda nimekufa.
Kai.
Nimefika mwisho sasa. Mimi wakati tu nilichukua glasi kama hii, nikaweka lati ngapi? Dawa mbili za mbili. Wakati nilifikisha hapo nikakunywa. Mimi nikalala.
Ulikunywa?
Nilikunywa. Na nikalala. Nilistukia saa 6 penye naamkaga kuomba. Niko uhai, sijakufa.
Ulikunywa?
Alikunywa.
Hata tumbo ikuguruma.
Ehe. Tunaendelea kutoka hapo.
Sasa wakati nimeona nimeamuka sasa saa 6 nimesikiliza tumbo. Hai, hata kuguruma igurumi. Imenyamaza hata ni kama hata sumu ijawekwa kwa hiyo tumbo.
Hata umu na kichwa ama hata kizunguzungu hakuna.
Hata kukimbia huko msalani sikimbii.
Yeah.
Ni kunyamaza tu hivyo, hata hivyo vivyo tu. Sasa mimi wakati sasa imefika hapo, nikasikia kwa sauti, Mungu tu niko na yeye, tunaona Mungu tu niko na yeye. Uko karibu kumaliza hii safari.
Ulisikia sauti nimekwambia hivyo?
Imeniambia hivyo. Sasa wakati unajua mwanadamu hata kama umeokoka utasikia tu ukiambia uko karibu kumaliza, kwani watoto watano wamekufa. Na Mungu amekuambia si kutumana ametumana.
Umesikia kwa masikio yako ate uko karibu kumaliza hii safari. Nikafika pahali sasa nikajiachilia kwa maombi, nikajiachilia kwa Mungu. Nikaona sasa hapa sitaangalia kanisa yenye nasomaga, sitaangalia watu wetu, sitaangalia watu wakina bwanangu. Sasa ni mimi tushikane na mume wangu. Sasa hapa ni kujiachilia kwa maombi sasa, kwa sababu family planning umendungwa, mtoto amechezea kwa tumbo, umendungwa, wamekataa kunifunga. Sasa hapa ni kujiachilia kwa maombi sasa. Nikamwambia mzee sasa penye imefika ni kuomba. Saa hizo wasita ako kwa tumbo kijana. Sasa wakati nimesikia tena mimba ndio huyo mtoto amecheza, sasa nikaona sasa heri sasa kama ni kukufa, heri sasa nikufe kwa Mungu. Sitajiua sasa kwa sababu nimejaribu kujiua, sikufi. Nimejaribu kujipea sumu, sijakufa. Sasa hapa ni kutushikane na bwanangu. Sasa ni kuachilia sasa maombi. Tulikuwa tunakaa na saa hizo niko na mimba ya miezi 7. Nilistukia niko na mimba ya miezi 7. Sasa wakati nimefikisha miezi 9 ya mtoto kutoka, nikakimbia hosi na mtoto nikazaa kijana vizuri wa 6 sasa huyo. Kufikisha pale wiki 3 ndio hiyo shida.
Kwani hizi wiki 3 ziko na nini?
Kalipozaliwa nikiwa hospitali nikaona ile jina yenye nitakapatia, nitakapea jina Daniel, ambayo ufunuo ambayo nilikuwa nao sasa nikiwa medical. Nikasema katika Daniel lile shimo ambao walikuwa wameingia, walikuwa wameingia wengi na wanakufa, lakini Daniel alipoingia alimanage kutoka. By faith nikakapea jina, nikakaita Daniel by faith. Lakini tu katika tu nimepata huyo mtoto katika tu zile wiki 3 mtoto akaanza
Kai.
tu ameanza kugonjeka
Sasa huyu alikuwa tofauti, hata kama alikuwa si sana sana kama wale, kwa sababu huyu hakuwa anakuwa. Mtoto ako na miezi 5 na ako na kilo 3.
chini, underweight
Oh.
Na saa hizo ananyonya. Saa hizo wewe mama unakula vitu zenye zinawekanga maziwa uzito akunywe, lakini hiyo ingine hakuna. Mtoto hakui. Sasa wakati nimeona miezi 5 imefika na mtoto bado shingo haijashika.
Wow.
Nikaona hapana. Mimi penye hawa wengine nimezaa sijaona hii shida. Wacha sasa nikakimbia medical. Akaambiwa calcium iko chini. Akapimwa hizo, akaambiwa calcium iko chini. Na nikaanza clinic therapy kuanzia miezi 5 na nikaanza dawa za hizo za calcium.
hapa medical,
Sasa wakati mtoto tumeenda hivyo, yeye sasa asubuki sana, lakini unaona hana ile mtoto hana afya mzuri.
Ile development yake ya mtoto mwingine haiko.
Hakui, yani hakui, lakini hata kama anagonjeka hakui, hana ile ya kupendeza, hana ile uso ya kupendeza.
Kuna kitu.
Unaona tu, unafikiria, unaona kaburi.
Kuna kitu.
Lakini sasa hiyo ya kaburi sikuwa naingisha ndani yangu, kwa sababu nilikuwa nasema mimi huyu hata kama hana ile sura ya kupendeza, huyu ni wangu, nimemshika, huyu ni wangu.
hata kama hakana nguvu.
Sasa nikafika mtoto anaenda hosi, ninaadmitiwa, ninarudi hivyo hivyo. Mtoto kufikisha mwaka na miezi 2.
Sasa huyo amepita kwenye wengine hawajawahi
Sasa huyu amepita,
Huyu alipita.
pita.
ninaona sasa niko na kaimani, sasa naona Mungu sasa ameanza kunitembelea.
Na bado saa hiyo tuko kwa shida, kwa sababu huyo mtoto mpaka mkilala umfunike ageuke tu kidogo, nyinyi wote chakula yenye mnakula inaisha. Juu mnadhani tu ni ile yenye wale wamezoea. Haya, kakikohoa tu kidogo tena nyinyi wote bado mnaona ni kama kanaenda. Yaani ilikuwa ni ugumu kabisa.
Yeah.
Ugumu kabisa kumlea hiyo miezi yenye ilikuwa amefikisha mpaka mwaka na miezi 2. Uzito kabisa kabisa.
Juu mumeishi mbio, mbio, mbio. So hata akikohoa kitu kidogo mnajua haya.
Hata akigeuka tu kugeuka tu hivi kidogo mko kwa shida.
Unajua ni conversion imemshika sasa, kugeuka tu kwa mashoo tu hivyo. Mumeamuka vizuri, mumeanza safari ya kwenda hosi, na saa hizo ni kujigeuza tu. Sasa wakati amefikisha mwaka na miezi 2, kifua ikafungana, hapumui. Sasa niko hosi, akapigwa picha. He, Bwana Kamiti, ripoti yenye ilikuja kwa picha, mtoto ako na moyo kubwa.
Hiyo ndio ikatumaliza kabisa.
Hata kwa nini?
Akona?
Moyo kubwa.
Moyo. Tukaambiwa ako na moyo kubwa, roho ni kubwa.
The heart.
The heart.
Yes.
Moyo, yeah.
Moyo.
Roho, yani roho yake ni kubwa.
Moyo.
Moyo.
Huo unaitwa moyo.
Moyo si roho, moyo.
Yes.
Moyo.
Sasa picha hivyo imetoka huku, nikaambiwa sasa mama, mimi wakati aliniambia hivyo, mimi nilistukia tu Bwana Kamiti, nimeambia daktari si huyu.
Na ameshout. Alishautia daktari akamwambia si huyu wangu.
Si huyu wangu. Na unajua picha imetoa ni Daniel Karanja, lakini mimi nilimwambia daktari si huyu wangu. Kwa sababu nataka mimi niko na imani huyu ni wangu. Huyu hata akae aje, huyu nimemshika tu hivyo.
So tiwe.
Si yeye huyu, si yeye mwenye ako na hiyo ugonjwa.
Na akamwambia si huyu mtoto wangu, labda mwingine.
Sasa mimi nakumbuka hiyo shida ya moyo hivyo inakuwa, alafu niambio tena si huyu ni kuenda taenda. Hapana, si Danieli. Sasa daktari akatuambia mtoto akikaa vizuri mtaenda mtabook clinic Kenyatta
Ama Moi Referral.
ama Moi Referral. Nikamwambia sawa nitaenda, lakini Daniel hana hiyo shida.
Eldoret.
Sisi tukakuja home kung'ang'ana tu, tukafanya harambee ndivyo tufanye tuone kitu kidogo ya kumpeleka huko.
Ya kumpeleka
Wakati tulifika huko Moi Referral akapigwa picha. Sasa ni picha direct ya moyo.
Oh, mumeenda sasa LD.
Sasa nimeenda huko Moi Referral huko, sasa kuna hiyo machine ya moyo.
LD.
Sasa wakati tulifika huko mna mtoto akapigwa picha na tukaambiwa mpeleke ikasomo huko. Sasa kuna penye tulipeleka na ni pesa tu ni pesa kupigwa picha ni pesa, kusomwa ni pesa. Sasa wakati tulifika huko ni mimi sisi tukaingia, sasa tuko wawili tukaingia. Huyu amebeba mtoto na mimi nimebeba bag. Wakati sasa huyu amepea huyo wa kusoma ripoti picha, huyo daktari
Picha.
Daktari mkubwa, na alikuwa daktari mkubwa.
tuliona ametingiza hivi kichwa. Sasa tukashindwa, sasa ametingiza kichwa. Sasa ni moyo hivyo tuliambiwa huko Nakuru level
Mkubwa
Ama ni
5 ama ni
ama
nini?
nini, na naongei ni kutingiza tu kichwa.
imezidi.
Sasa saa hizo mimi natetemeka hivyo kwa sababu sasa nagojea ripoti ya daktari.
Woi.
Sasa wakati aliniambia Daniel Karanja hana shida ya moyo, mimi nilipiga nduru na nikaambia Mungu asante.
Haiya.
Nikaambia Mungu asante. Kwa sababu mimi nilikuwa sasa nimegojea hiyo neno ya mwisho ya daktari. Lakini ndani yangu nasikia huyu mtoto hana shida ya moyo.
Venye ile siku ulikataa na ukasema si huyu.
Si huyu. Na unajua picha imetoa ati ako na shida ya moyo.
Na inaoneshana kabisa iko.
Kabisa huko picha ya huku.
Si siku hizi hata wako na ni kasidi wanatoa, unaekewa kabisa, unaona ni kama hiyo kabisa kabisa. Lakini huyu daktari alipoiangalia hivi akatingisha kichwa hivi, akasema Daniel hana shida. Na akasema hata huyu daktari mwenye aliwapea hii barua ya kuja huku ninaweza muweka ndani.
Guy.
Juu alikuwa anasema naweza muweka ndani. Huyu mtoto angeanza hizi dawa za kukunywa moyo, za moyo kuwa mkubwa.
Chini.
Na hana hiyo shida.
Na by the way, nilikuwa mpaka nimenunua. Ndio tufike kuenda huko, dawa nimekuja huku na nimeinunua. So expensive, na nikainunua. In the process akiitumia siku kadhaa tukaenda huko.
Ala la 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 la.
Sasa kufika huko akapigwa, na alipigwa picha mingi sana by the way. Akapigwa hii, akainamishwa. Kumpelekea yule anatuambia Daniel hana shida ya moyo.
Kuna kitu kama hiyo.
Na by the way ilikuwa mpaka tulipe, daktari akasema hamtalipa, then you.
Sasa wakati huyo daktari wakati alikuwa anasoma akapima mtoto huyo, sasa daktari mkubwa wa moyo akampima, akaniambia moyo yake inapiga vizuri, hivyo inastahili inapiga vizuri. Mimi nikiangalia mtoto wenyu kenye anataka ni vitu zenye zinaweka mwili
Zenye ziko na nguvu.
Nguvu.
nguvu, kwa sababu mtoto hana shida na huko ndani, kwa sababu tungekuwa tunasikiliza tunasikia hiyo moyo hivyo inapiga, lakini hana shida. Kenye anataka ni vitu za kuweka mwili nguvu. Sasa kuanzia hapo tukaanza kuweka, na saa hizo ako karibu mwaka na nusu, na ako na 3, ako 4, ako anaelekea 4, hajafikisha hata 4 kilo.
Yaani kilo bado ziko chini, ziko chini
Haya ya ya
Mwaka na nusu
kabisa.
ya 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 ya.
hajafikisha 4, ako na 3.8 kilo. Na saa hizo niko na imani mtoto ni wangu. Sasa wakati alituambia hivyo, tukarudi home. Sasa ni kuanza kutafuta vitu za kuweka huyu mtoto nguvu.
Nguvu.
Na sasa ni food supplement.
Yeah.
Na ziko bei kali, bei iko juu.
Yes.
Kwa sababu kamkebe kadogo tu hivi ni 4K.
Kadogo tu hivi.
Na anastahili akunywe hiyo kwa mwezi, akunywe hiyo kamkebe ngapi? 4. Sasa ni ngiri 12 kwa mwezi. Na saa hizo hajaenda therapy, saa hizo hajakunywa za calcium. Sasa hizi ni za kuweka mwili nguvu. Lakini sasa kwa hiyo manini tunapata mwezi mwingine tunakosana kwa sababu bado baba yake chini, kazi iko chini.
Unajua katika ile harakati za kulea wale watoto, kenye yote yenye ulikuwa nayo Ndio ulikuwa unapeleka kule.
ndio hiyo ulikuwa unapeleka kule.
Zote Zenye kenye yote unapata na ndio hospitali kuingia mwezi mmoja kumaliza ilikuwa inakugharimu pesa mingi sana.
That is true.
Sasa ushalipa, sasa hapa tena umeambiwa mtoto katika hizi mikebe zenye amepangiwa anahitaji kutumia kila mwezi. So unakuta ya kwamba unahitaji lakini mapato pia imekuwa ni chini kabisa. Na haipatikani. Na haipatikani kabisa.
Lakini kwa hiyo yote tunashukuru Mungu kwa sababu hata tukikosa mwezi hii, mwezi ingine Mungu akubali tukose.
Mungu anakuja na njia zake.
Na saa hizo nakapeleka therapy. Huyu mtoto wangu saa hizi ako na miaka 4 karibu na 4.
Hallelujah.
Na ninashukuru Mungu.
Anaelekea miaka 5.
Anaelekea miaka 5. Hata nilikuwa nimeenda kutafuta shule, nikaambiwa na teacher, hebu mlete hata kama aongei, akuje ajuane na watoto wenzake, hapo ndio atajuana.
Mlete.
Lakini kwa hiyo yote nashukuru Mungu, hata kama kamechelewa na mambo hiyo yote sionagi. Ninaona tu hivyo Mungu amenipenda, kwa sababu nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa nimefika kujiua, lakini Mungu alikuwa tu na mimi.
Akakuangalia kwa jicho la huruma.
Akaniangalia tu kwa jicho yake. Sasa hata kama ninakaleaga hivyo na mashinda na mashida la mashida, akipata hii calcium, akipata hii food supplement, kwa hiyo yote naambia Mungu unastahili.
Asante. Yes.
Unastahili kwa sababu najua Mungu mwenye amini, ukikaa kwa Mungu, yani Mungu hawezi kukuachilia.
Hawezi akakuachilia.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa tu naambia Mungu, kwani usichana wangu itapotelea tu hivyo? Nilikuwa naambia Mungu, Mungu si unikumbuke hata kama ni kamoja tu. Nikaonaga nyumba yetu ya nafurahi, nikakaona hivyo kakicheza huko, nafurahi sana. Saa hizi nashukuru Mungu. Hata kama ninakalea hivyo na mashida hivyo, ninakosa hii, ninapata hii, lakini yote ninashukuru.
Amen.
Sasa hata shule nilikuwa nimeenda juzi, tukaongea na mwalimu. Hata isipokuwa ni shida ya pesa, ningekuwa nimekapeleka.
Alisema aende
Aende akae huko na watoto. Aende na akae na watoto huko. Najua mtoto na watoto wale wengine, hapo ndio speech itaingia. Itaingia sasa, maneno ingie. Sasa ni akae huko nijuage sina na yeye, kwa sababu nikikaa na yeye kwa nyumba sitamsaidia. Anastahili watoto wengi sasa wa kuongea, ndivyo maneno ingie kwa ulimi.
Wow.
Lakini yote nashukuru Bwana Kamiti.
Amina.
Niko na mtoto wa miaka 4.5 anaelekea 5.
And we thank God. Na kuna kitu ambayo pengine tunaweza ongeza.
Please.
Na ni ya muhimu sana. Kuna mtu ako hapo pengine anatujiangalilia, pengine maisha yake anaona akifukuzia watoto kutoka shule, anaona wamekuja hapo anaanza kupata stress. Kuna kitu kimoja naweza nikamuuliza, mimi wangu watano sahii wako kwa mchanga, lakini wako wanafukuzwa wakae hapo, Mungu akupatie chance upate pesa, utawarudisha shule. So ni ombi langu kulingana na sauti ambayo tumenena hapa, kama uko hapo watoto wamefukuzwa, kama vile tulivyoamua kujiachilia kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu.
Amen.
Wanafukuzwa wakae kwa muda, utawarudisha shule.
Mimi kwa huyo mama mwenye amefika mwisho, mimi kuna jambo moja ama neno moja naweza mwambia, ashike Mungu na ingie kwa Mungu kabisa, kwa sababu bila Mungu hakuna jambo linaweza wezekana. Lakini ukiwa na Mungu jambo yote ngumu itawezekana. Mimi kwa huyo mama mwenye ate ako na shida kama yenye mimi nilikuwa napitia, shika Mungu, jiachilie kwa Mungu, kwa sababu kwa hiyo yote utaona Mungu. Kwa sababu kama mimi nilikuwa nimefika mwisho, lakini wakati niliona nikachukua mafikiri yangu, roho yangu, mwili yangu nikaweka kwa Mungu, hapo ndio Mungu akakuja kukawe mwanzo yangu. Sasa kwa huyo mama mwenye amefika hapo, kwa huyo bwana mwenye ako na huyo mke kwa nyumba mwenye anapitia mazito yenye kama mimi nilikuwa napitia, asifukuze mke. Mshike na umpende, kwa sababu kwa hiyo yote kutaonekana na Mungu ambariki.
Mke niliyompata ni wangu, mume aliyompata ni wake.
Kwa nyumba kuna kitu kimoja tulifika mahali tukadecide. Tutatafuta mahali popote penye hii shida inatoka, lakini kuna mlango hatutaingia. Mchawi kutafuta ati mahali shida inatoka.
Hiyo mlikuwa mshaamua.
Hiyo tukaamua. Hiyo tuliamua. Na ndio tufike hapo ili tusaidia sana kwa sababu ya mimi na yeye kushikana. Ingawaje kwa yeye kuna watu ambao watamsingizia upande ile, kwa mimi kuna watu watanisingizia. Kiwango ya kwamba wachana na yeye. Mwingine anakuambia aje si wachana na yeye, tafuta mpango wa kando ujaribu uone kama mtoto atasucceed. Lakini anasahau kuwa ya kwamba kama vile Mungu anasema katika Biblia Methali 20:27, yeye Mungu anachunguza, anachunguza mpaka kwa moyo. Nitaenda nje, nitawacha mke wangu kwa shida aje? Nitajuaje pengine mimi ndio niko na shida niende kutafuta tena akufe? Sinishike huyu wangu ambaye nilianza na yeye, ambaye ni mke wa ujana wangu. Nimshike, tukule shida na yeye, mahali tu itatupeleka. Sababu hapo ndio tulikuwa tumefika. Kabla tufike kuamua ya kwamba hata tukae bila hata watoto. Ni tukae tu. Tulikuwa tumefika hapo. Na tukasema si tumezaa. Sasa si tukae hivi. Lakini Mungu kwa upendo mkubwa akatujalia. Na tunashukuru Mungu Bwana Kamiti saa hii.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hata kama kuna changamoto wa hizo pesa, sijui mtoto anataka kwenda shule anakosa. Sasa hatuoni hiyo. Sisi tunaona matendo ya Mungu ambaye Bwana ametutendea saa hii.
Amen. Oh yes.
Kuwa ukiingia kwa nyumba, kama ukiingia tu ukifungua mlango, mtoto wangu ananikimbilia. That is, yeah, mtoto wangu ananikimbilia mbio.
Juu niliona he is very active, eh? Yeah.
Yaani kuna mtu saa hii, kuna boma saa hii, kuna mwanaume saa hii akiingia kwa nyumba hata watoto ni shida. Aone mkono wa Mungu ambaye Bwana amewajalia kupata watoto ambaye ako nao hapo.
Sure.
Na aone vile Mungu tu amemfanyia watoto wawili watatu ama wenye tu ako nao. Akifika kwa nyumba, wacha ashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa sababu hiyo ni matendo ya Mungu. Sisi kupata mtoto mwenye alikuwa anatukimbilia ilikuwa ni miujiza.
Oh yes. Where?
Ilikuwa ni miujiza. Ati tunaona mtoto, sisi tunaongea mambo ya mtoto ambaye tunapata. Mtoto ambaye anakukimbilia na anakuconfirm wewe ni baba yako. That is, hiyo ni kitu moja kubwa ambayo Bwana ametutendea.
It's a pure miracle.
A pure, pure one, pure. Ambao watu wanangojea mambo makubwa, lakini Mungu amefanya makubwa. Saa hii kuna ndoa mingi sana ambazo zimeharibika. Sijui mtoto wa kwanza alikufa na wacha watoto. Kuna watu saa hii wanawachana hata sababu nyumba ilifungwa. Ombi langu ni kuwa warudi pamoja, kwa sababu ukipitia yale nilipitia, labda sijui umuue. Ndoa hizo zirudi pamoja, zikae pamoja, wasikizane na wajiachilie kwa Mungu. Kwa Mungu kuna jawabu na maombi inajibiwa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo yote nimeona tu Mungu, kwa sababu hata kama shetani alikuwa amefunga hiyo njia ya mtoto nibarikiwa kwa mtoto, Mungu hakukataa kunibariki. Mimi kwa roho yangu hakuna mtu nimebeba. Hata nashukuru wenye wamenishikilia, kwa sababu ni watu kadhaa wamenishikilia kwa maombi. Kuna Sara Wanjiku anaishi Nyahururu.
Anaishi Nyahururu mailo 4.
Pastor Dorcas Doris amenishikilia sana kwa maombi.
Pastor Dorcas Mgani Rigathi?
Hapana.
Oh, okay.
Anaitwa Pastor Doris.
Okay.
Amenishikilia sana kwa maombi. Na wengine, kwa sababu ni wengine hata masista yangu, mabradha yangu, watu wa kanisa wamenishikilia sana.
Wakasimama katika pengo.
Kanishikilia. Kwa hiyo yote nimeona Mungu. Kama kwa huu mtoto kuenda kwake, kama ni kuenda akachelewa, walikuwa wanasema alipewa, lakini ni kama alipewa kiwete. Lakini hiyo yote nikafunga masikio, nikasema heri kiwete kwa sababu sikuwa na hii kiwete. Lakini siku moja huyu mwenye mnaita kiwete atasimama na miguu yake.
Alisimama ama hakusimama?
Hao wenye walikuwa walienda hivi.
Alisimama. Hata saa hii anatembea. Walikuwa wanasema hatatembea, saa hii anatembea.
Saa hizi wenye walikuwa wanasema hivyo, mpaka tunaendaga na yeye nimemshika hivi kwa duka hivi, wanasema Mungu, kwani mpaka kalienda?
Hallelujah.
Tulikuwa mpaka wanasema kwa mdomo ya, tulikuwa tunasema ni kiwete.
Oh yeah.
Yaani wanakiri.
Anakusimamisha hivyo, anasema hivyo kwa sababu ni aibu yenye amekula, kwa sababu hivi mwenye alikuwa anaambiwa ni kiwete ndio hiyo sasa anaenda mbio, anaenda kwa miguu yake.
Anatembea kwa miguu yake
Hata saa hizi nasema hiyo ulimi Mungu ataipea tu maneno kabisa kabisa, kwa sababu mwenye alimpea nguvu ni yeye na hajabadilika.
katika jina la Yesu Kristo. Oh yes. Oh yes.
Hata mwenye atampea kwa ulimi maneno ni huyo huyo tu.
Ni huyo huyo.
Sijaenda pahali, hapana, ni huyo huyo tu mwenye naamini.
Oh yes.
Hallelujah.
Ninashukuru kabisa kabisa.
Amen.
Kabisa kabisa, kwa sababu mimi kwangu ninaona tu mkono ya Mungu.
Yes.
Kabisa kabisa.
Na muujiza wa hakika.
Shukuru wenye wamenishikilia, kwa sababu hii safari kama yes, unaonaga ni kama watu wamekuachilia. Lakini kuna wenye wanaliliaga pale kando. Wanasema kwani hiyo ndoa ni nini?
Haki.
Mungu ikumbuke. Huyo mtu Mungu ambariki. Kabisa.
Amen. Mtazamaji, hapo ndipo ikifika unakumbuka ule wimbo wake Pastor Tumaini ya kwamba haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Acha nikwambie. And that is why when you go judging people, ati kwa sababu unaona familia fulani imepitia hali fulani, unaanza kuongea hata ujui ukweli, unaongea, unafanya vikao na watu. Ukiona huyo mama akipita mnohonyo hivi, oh, nani? Hao wenye wanafushaga watoto hao. Let me tell you, ukakuwa kwenye viatu vyao na ujua kwamba hao watu wamejaribu kila kitu. Can you imagine? Unaenda hospitali, madaktari wamefanya kila kitu, hakuna shida inapatikana. Na ni kweli, kwa sababu unabeba huyo mtoto miezi 9. Lakini wakati ambapo tu umejifungua hivi, issues zinaanza hapo. So sometimes before uongee mambo mengi na kujaji watu, the only thing that you can do ni kumwombea huyo mtu. Unasema ndio, nikiangalia naona huku kuna changamoto kubwa. Na juu mimi si Mungu tu, yule ambaye aliwaumba ndiye anajua shida iko wapi. Mungu shuka, watatulie tatizo lao. Kwa sababu wakati ambapo watainuka, hata wewe utakuwa tu na furaha ya kusema I know I participated, I stood in the gap. Na nikiona ya kwamba sawa wamepata hiyo baraka ambayo wameitafuta kwa kipindi kirefu, oh, inanifanya mpaka namshukuru huyu Mungu. Lakini wakati ambapo unafanya vikao vya kusengenya na nini na nini, na hata wewe ni Mungu tu amekuhurumia, itakuwa kwamba ni makosa. Kama kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba never give up. Sikia sauti ya Mungu na uitii, na wakati umefika mwisho wewe kama mwanadamu, hapo ndipo Mungu anaanza kazi yake. Kingine, funga masikio kutosikia kunong'enezewa na ule mwovu shetani. Maana shetani hakuna kitu kizuri ambacho anaweza kutakia, anataka hata na maangamizi zaidi. Hata unasikia wakati ambapo alipewa ripoti akaambiwa kwamba huyu mtoto moyo wake mkubwa kuliko, alisema si huyu. Hata daktari anashangaa, anamwambia ndo si huyu. Wakaenda mpaka LD. Kufika huko daktari akasema huyu hana shida ya moyo. Why? Because we serve a mighty God. Ha! Mighty is my good name.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio huyo.
Amechoka.
Are you for real?
We never thought that.